إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, ibada hii ya haji kama ibada nyingine inatakiwa itekelezwe kama alivyotekeleza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu ibada zenu. Hadithi hii ni sawa na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosema, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikisali. Kwa hiyo sala na haji na ibada nyingine ni lazima zitekelezwe kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika haji aliwaamrisha masahaba wake wafanye tamattu, waache qiran na waache ifrad, wafanye ibada ya haji kwa kufuata tamattu. Tamattu ni mtu kuhirimia umra halafu akamaliza amali za umra katika miezi ya haji, halafu anatoka katika ihram mpaka ikifika tarehe 8 Dhulhijja ndipo anapofanya ihram ya haji. Hii ndiyo inaitwa tamattu kwa wale ambao hawakuchukua wanyama. Ndugu zangu Waislamu, nitatoa sifa fupi ya ibada hii ya haji inavyotekelezwa. Laalla wengi katika sisi tunatarajia mwaka ujao tuwe na khalfia ya namna ya haji inavyofanywa kufuata ibada hii ya tamattu. Kwanza, mtu anahirimia katika ihram, katika miqat, anatakiwa kwanza aoge kama anavyooga janaba. Baada ya kuoga anavaa nguo za ihram, nguo moja chini, nguo moja ya juu. Baadaye ni sunna asali aidha sala ya faradhi atakayoikuta katika miqat au asali sala ya sunna. Baada ya kusali sala hiyo, aende akapande gari yake kuelekea Makka. Kabla gari haijaondoka, pale ndiyo sunna afanye ihram, ahirimie na kutia nia hiyo ya umra na kusema labbaika umra au labbaika allahumma umra. Hii anasema akiwa ndani ya gari yake kabla ya kuondoka. Na hii ndivyo Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika ihramu yake alihirimia juu ya mnyama wake kabla hajaondoka katika miqat, juu ya mnyama wake ndipo akaleta ihram, nia hii ya umra. Kwa hiyo aseme ndani ya gari yake labbaika umra au labbaik allahumma umra. Pia ni sunna afanye ishtirak na kusema fa in habasani habis famahilli haithu habastani. Baada ya hapo inaanza talbia. Talbia, kila mmoja katika waliohirimia anasema talbia hiyo, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lah. Kila mmoja anasema kivyake. Ama kusema kwa pamoja at-talbiya al-jamaia, hii ni katika bid'a. Hii ni katika bid'a kuleta talbia za pamoja, gari nzima, basi nzima linaleta kwa pamoja talbia, ni katika bid'a zinazofanywa na baadhi ya watu. Kwa hiyo kila mmoja analeta talbia kuanzia pale mpaka akifika Makka. Anapofika pale Masjidil Haram, talbia ile ya umra inakatika pale, ni mwisho wa talbia ile ya umra. Akifika pale anafanya irtibaa, anajifunga ile juu, nguo ya juu, bega moja la kulia linakuwa wazi. Hii ndiyo irtibaa, ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Halafu anakwenda pale Hajarul Aswad, ikiwezekana kwenda kuligusa na kwenda kulishumu Hajarul Aswad ni vizuri. Kama haiwezekani, haitakikani kwenda kusongamana na watu, kwenda kusukuma watu kwa ajili ya kwenda kushika Hajarul Aswad. Pale ndipo anapoanza tawafu katika Hajarul Aswad, na mwelekeo wa Hajarul Aswad kama hawezi kwenda kulishika, pale ndiyo mwanzo anaanzia tawafu, na pale anaanza ramal, sunna ya ramal ya kwenda mbio mbio katika mizunguko mitatu ya mwanzo. Katika mizunguko mitatu ya mwanzo ni sunna wanaume kwenda mbio mbio, baada ya mizunguko mitatu wanakwenda mwendo wa kawaida. Kwa hiyo pale anakwenda mwendo wa ramal kwa mizunguko mitatu, baadaye anakwenda mwendo wa kawaida zile mizunguko minne iliyobakia. Baada ya kumaliza tawafu ni sunna asali rakaa mbili khalfa almaqam, nyuma ya maqamu Ibrahim. Asali rakaa mbili ikiwezekana nyuma ya makamu Ibrahim. Kama pana fujo au pana watu wengi, asali mahali popote ndani ya Masjidil Haram rakaa hizo mbili. Baada ya kumaliza rakaa hizo mbili, anakwenda katika Mas'a Safa, anakwenda katika Jabalu Safa, pale anaanza kusai kutoka Safa mpaka Marwa ni mara moja, kutoka Marwa mpaka Safa mara ya pili, hivyo mpaka kumaliza mara saba sa'i baina Safa wal Marwa. Na ni sunna pia akiona zile alama mbili tublet za rangi ya kijani afanye ramal, ende mbio mbio kidogo, wanaume sio wanawake. Baada ya kusai mara saba, halafu pale ni kunyoa, ananyoa nywele zake. Baada ya kunyoa nywele zake tayari amemaliza amali za umra, yatahallal, anatoka katika ihramu na kuvaa nguo zake za kawaida. Hiyo ni amali ya umra, tayari amemaliza umra. Ikifika tarehe 8 ya mwezi huu wa Dhulhijja ambayo ni Jumanne insha Allah, pale mahujaji wanahirimia haji katika nyumba zao, wanahirimia katika zile nyumba walizofikizia. Wakitoka pale wanahirimia haji na kusema labbaika hajja au labbaika allahumma hajja. Wanahirimia haji kuelekea Mina, na pale pia ni sunna kusema allahumma ja'alha hajjatan la riyaa fiha wala sum'a, allahumma ja'alha hajja la riyaa fiha wala sum'a. Pale mahujaji wanaelekea Mina. Wakifika kule Mina katika mahema yao wanasali swala za rakaa 4, wanaziswali rakaa mbili mbili bila kuzifanya jame, bila kujumuisha baina dhuhuri wal asr, bali wanasali rakaa mbili mbili, adhuhuri rakaa mbili, wanangojea alasri katika wakati wake, wanasali rakaa mbili, isha pia rakaa mbili, ama maghrib na subhi ni rakaa 3 na 2 kama kawaida. Hii ni siku ya 8, tarehe 8. Wanapolala asubuhi yake ni tarehe 9, ndiyo siku ya Arafa. Mahujaji wanaelekea Arafa, na ni sunna Watoke pale Mina wende pale Masjidi Namira kabla ya kuingia uwanja wa Arafa, wafikie Masjidi Namira wasali pale sala dhuhuri. Baada ya kusali sala dhuhuri, halafu ndio waingie katika uwanja wa Arafa. Pale katika uwanja wa Arafa linalofanywa ni kusali salatu dhuhuri wal asri jam'an, kwa jam'i taqdim, inasaliwa sala ya dhuhuri na al-asri mpaka jioni, ndipo wanapoelekea Muzdalifa. Ndugu zangu Waislamu, pale katika uwanja wa Arafa mahujaji wanatakiwa watoe dua na adhkar kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika uwanja ule, na dua kwa kuelekea qibla, waelekee qibla na wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mtu amuombe Allah subhanahu wa ta'ala mambo yake ya kheri anayoyataka. Na dhikri iliyokuja pale katika Arafa ni dhikri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, khairu duai duau yaumi Arafa wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ndiyo dhikri ambayo mahujaji wanatakiwa pale Arafa waikariri mara kwa mara. Pale wanakaa mpaka jioni, jua likitaka kuzama, mahujaji wanaondoka pale na kuelekea Muzdalifa. Muzdalifa kule, wakifika kule Muzdalifa wanasali maghrib na isha jam'an kwa jam'u taqdim, wanasali maghrib na isha kule Muzdalifa, halafu wanalala pale Muzdalifa. Swala alfajiri pia wanalala pale Muzdalifa. Asubuhi jua likitoka pale wanaondoka mahujaji Muzdalifa na kuelekea Mina kwa ajili ya ramyu jamratil aqaba, kwa ajili ya kupiga vijiwe visaba jamratul aqaba al-kubra, siku ile ya Idi ambayo ni tarehe 10. Wanapiga vijiwe vile. Baada ya kupiga vijiwe vile pale ndio wanachinja mahujaji, wanachinja na kunyoa nywele zao. Wakishanyoa nywele zao pale wamepata tahallulul awwal. Pale inajuzu kuvaa na inajuzu kukata kucha na kila kitu ambacho kilikuwa haramu kwa muhrim, illa nisa, isipokuwa kuwaingilia wanawake bado pale ni haramu. Baada ya kumaliza tukio lile la ramyu jamrati al-aqaba al-kubra siku ya Idi, pamoja na kunyoa na kuchinja, pale mahujaji wanatakiwa wende wakafanye tawafu al-ifadha Makka, wende katika al-Kaaba watufu tawafu al-ifadha mara 7, na wende wakasai baina Safa wal Marwa pia mara 7. Baadaye mahujaji wanarudi Mina, wanarudi Mina kwa ajili ya kulala siku 3 pale Mina, siku ya tarehe 11 na tarehe 12 na tarehe 13 ya mwezi huu wa Dhulhijja. Ibada inayofanyika katika siku zile ni ibada ya ramyul jimari thalatha, kupiga vijiwe zile kuta tatu, aljamratu sughra waljamratu alwusta wa jamratu alaqaba alkubra. Vile vikuta vitatu vinapigwa mawe siku zile za ayamu tashriqi thalatha, na kila wanaporusha kijiwe haji anatakiwa amkabiri Allah subhanahu wa ta'ala na kusema Allahu akbar. Baada ya kumaliza, aidha wamalize siku 3 au siku 2 kwa ambaye ana haraka ya kuondoka, anatakiwa aondoke kabla ghurubi shams, kabla ya jua kuzama siku ile ya 12 au tarehe 12. Kama anataka kuharakisha basi amalizie tarehe 12, lakini aondoke Mina kabla ghurubi shams, kabla ya jua kuzama, arudi Makka. Ikiwa atachelewa atawajibika kumaliza siku ya 3 ya ile ayamu tashriqi thalatha, amalize siku zile 3 ndiyo arudi Makka. Ndugu zangu Waislamu, jambo lililobaki baada ya hayo ni tawaful wadaa. Hii inafanywa baada ya mtu kumaliza shughuli zote hizo na kumaliza ziara zake. Kama anataka kuondoka Makka na kurudi katika mji wake, pale ndiyo anawajibika kufanya tawaful wadaa, tawafu ya kuaga pale. Afanye tawaful wadaa, ni wajibu, ni lazima afanye tawaful wadaa ikiwa anataka kusafiri na kurudi katika mji wake. Huu ndio mukhtasar wa ibada hii ya haji inavyofanywa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, ambao hatujakwenda bila shaka tumepata khalfia na lazima tusome. Ndugu zangu Waislamu, lazima ibada hii isomwe ili mtu akifanya anafanya kwa uhakika, asifanye kwa kubabaisha, asifanye kwa kuibaiba watu na kuangalia angalia watu. Ni lazima mtu asome ibada hii ya haji, na ibada yoyote katika ibada za Kiislamu ni lazima kusomwa. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik walilmu'minina walmu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Waislamu, siku ya Arafa ni siku muhimu kwa Waislamu. Siku ya Arafa ambayo ni tarehe 9 ya mwezi huu wa Dhulhijja, siku ya Jumatano ijayo, ni siku adhim kwa Waislamu. Hii ndiyo siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliikamilisha dini hii ya Kiislamu. Hii ndiyo siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikamilisha neema kwa ummati huu wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imepokewa na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu yaqul qala Ka'b al-Ahbar, mmoja katika Mayahudi walimwambia Umar bin Khattab, ya amira al-mu'minin, ayatun fi kitabillah taqra'unaha law alayna ma'shara al-yahudi nazalat latakhadhna alayhi aida, latakhadhna dhalika al-yawma aida. Ka'b al-Ahbar, mmoja katika Mayahudi, anamwambia Umar ibn Khattab, ya amira al-mu'minin, kuna aya moja katika kitabu chenu mnayoisoma, aya hii lau ingeshuka kwetu sisi Mayahudi tungefanya siku hiyo kuwa ni Idi. Umar ibn Khattab anamwambia ayu aya, ni aya gani hiyo? Ka'b al-Ahbar anasoma al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ni aya hii. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu anamjibu na kumwambia arafna dhalika al-yawm wa arafna al-makana alladhi nazalat fihi, nazalat والرسول صلى الله عليه وسلم قائم في عرفة عشية يوم الجمعة. Umar bin Khattab anamjibu Ka'b al-Ahbar Myahudi, anamwambia sisi hatukughafilika na siku ile, sisi tunaijua siku hiyo na tunajua mahali iliposhuka siku aya hiyo. Imeshuka aya hiyo na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa khutba siku ya Arafa asubuhi ya siku ya Ijumaa, ashia, jioni ya siku ya Ijumaa. Mtume alikuwa akitoa khutba, ndiyo ikashuka aya hiyo, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kwa hiyo Waislamu hawahitaji dini nyingine isiyokuwa dini hii. Waislamu hawahitaji sheria nyingine kuliko sheria hii. Waislamu hawahitaji ibada nyingine baada ya ibada hizi alizotuwekea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kushuka aya hii tayari Uislamu umekamilika. Hakuna jambo la ibada ambalo ilikuwa bado Mtume hajalifundisha, hakuna. Bali yanayoletwa sasa hivi ni uzushi. Kila aliyeleta ibada ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuifundisha, si ibada hiyo, ni uzushi, ni bid'a, ni haramu kuifanya ibada hiyo, bali si ibada, ni uzushi. Tayari dini imekamilika siku hiyo iliposhuka aya hiyo. Alimamu Malik, Imamu Dari Hijra, akielezea aya hii anasema yule anayedai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafundisha baada ya aya hii, huyu anadai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika risala yake.
Huyu anayesema kwamba kuna mambo mengine mtume hakuyafundisha, watu wanazusha, huyu anadai kwamba mtume bado hajakamilisha, amefanya khiana katika risala. Wama lam yakun yawmaidhin dina fala yakunu alyawma dina. Alimamu Malik anamalizia jambo ambalo halikuwa ni dini wakati ule wa masahaba, sasa hivi haliwezi kawa ni dini. Hawawezi wakafanya mambo yakawa ni dini, ni ibada, ni uzushi na ni haramu kuyafanya. Ndugu zangu Waislamu, Bibi Aisha radhiallahu anha akielezea siku hii ya Arafa anasema, ma min yaumin akthara min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdahu minan nar min yaumi Arafa. Hakuna siku yoyote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hiyo anawaacha watu huru na moto kuliko siku hii ya Arafa. Wa innahu la yadnu thumma yubahi bihim almalaika fayaqul ma arada haula. Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa karibu na kujifaharisha na umma wa Muhammad ulioko pale katika Arafa na kuambia malaika, hawa wanataka nini waliokuja hapa? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni siku adhimu, na Mtume sallallahu alayhi wa sallam ameelezea fadhili nyingine za siku hii ya Arafa, kufunga siku ile. Kama mtu hakufunga siku hizi zote zilizopita, akifika tarehe ile 9 siku ya Jumatano, afanye umuhimu afunge. Mtume sallallahu alayhi wa sallam, fima rawahu al-Imam Muslim min hadithi Abi Qatada al-Ansari radiyallahu anhu qala سئل النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن صوم يوم عرفة فقال يكفر السنة الماضية والسنة القابلة. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliuliziwa kuhusu siku hii ya Arafa, fadhila zake. Mtume akasema saumu hii ya siku ya Arafa hufuta madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka ujao. Kwa ndugu zangu Waislamu, ni muhimu kila mmoja wetu kama hajafunga siku hizi zinazokwenda, basi asikose kufunga siku ya Jumatano. Ndugu zangu Waislamu, baada ya siku ya Arafa ni tarehe 10, ni yaumun nahar, ni siku ya Idi, siku ya kuchinja. Ndugu zangu Waislamu, baadhi ya Waislamu, bali Waislamu wengi wanadai kwamba sala ya Eid al-Fitr na sala ya Eid al-Adha ni sunna. Kwa hiyo wanalala siku ile ya Eid mpaka saa 7. Baadhi ya Waislamu wakidai kwamba hii sala ya Eid ni sunna. Je, wana dalili? Wana dalili ya kwamba sala ya Eid ni sunna, au wanafanya mambo tu kwa rai zao na kwa hawa za nafsi zao? Ndugu zangu Waislamu, salatu Eid al-Fitr wa salatu Eid al-Adha wajiba, hizi ni sala za lazima. Dalili, Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Kauthar yaqul fasalli lirabbika wanhar, fasalli lirabbika wanhar. Ulama tafsir wanasema sala hapa ni salatul Eid, Eidul Adha. Sali kwa ajili ya Mola wako na chinja mnyama kwa ajili ya Mola wako. Hii ni salatu Eid al-Adha, na Allah subhanahu wa ta'ala ameleta kwa lafzi al-amr, fasalli, fi'lu amrin, wa fi'lu amrin kama wanavyosema maulama yaqtadi al-wujub. Allah subhanahu wa ta'ala anapoamrisha jambo ni wajibu kulitekeleza. Kwa ndugu zangu Waislamu, salatu Eid al-Adha wa salatu Eid al-Fitr ni wajiba, ni lazima. Usiposali ukalala unapata madhambi. Katika dalili nyingine zinazoonyesha wajibu wa salatu al-Eid, hadithi ya Ummi Atiya radhiyallahu anha anasema, umirna an nukhrija yawma al-eidain al-awatiq wa dhawati al-khudur wal-huyyad, fa amma al-huyyad fayashhadna jama'ata al-muslimina wa da'watahum wa ya'tazilna musallahum. Ummu Atiya radhiyallahu anha as-sahabiyya al-jalila anasema tumeamrishwa tuwatoe siku hizi zaidi Tuwatoe wale wasichana wanawali, tuwatoe nyumbani wende wakasali Idi, bali na wenye hedhi, wanawake wenye hedhi pia tumeamrishwa tuwatoe wende wakahudhurie kule katika musalla al-Eid. Ama wao hawataswali, wao wanashuhudia da'wat almuslimina wa jamaatahum. Wenye hedhi wao wanashuhudia jamaat almuslimin wa da'watahum, wanakwenda kupata mauidha, khutba inayotolewa wao wanapata mauidha. Wayatazilna musallahum, wao wanakaa mbali na mahali pa kusalia, hawasali wenye hedhi, lakini wameamrishwa pia watoke wende katika musalla. Je, wewe mwanamume huna hedhi, huna nifasi, unalala? Ndugu zangu Waislamu, ni makosa, ni madhambi. Mwanamume mzima wewe unashindwa kwenda kusali Idi, unalala wakati wanawake wameamrishwa kutoka. Je, wewe? Kwa hiyo salatul Eidain ni wajiba katika sheria ya Kiislamu. Pia salatul Eidain, ndugu zangu Waislamu, zinasaliwa katika musalla kharij albalad, nje ya mji. Si sunna kusali misikitini, ndugu zangu Waislamu, sio sunna. Hata ikiswali misikiti ya hapa, ikiswali misikiti ya wapi, ni sunna iswaliwe uwanjani, tena kharij albalad, nje ya mji. Watu watoke wakaswali nje ya mji katika uwanja musalla. Ndugu zangu Waislamu, ni mara moja au mara mbili kwa mwaka. Tunaona uvivu gani wa kutoka mara siku moja au mbili kwa mwaka tukenda tukapata sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Hata tukitoka hapa mbio mpaka Mariakani tunakwenda kusali salatul Eid, wanaume kuna nini? Siku moja au mbili kwa mwaka, ndugu zangu Waislamu. Hii ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kutoka, sio kusali misikitini, illa idha kana hunaka matar. Naam, ikiwa kuna mvua, naam, salatul Eidain inasaliwa katika misikiti, lakini ikiwa hakuna udhuru wowote, ni sunna watu watoke wende wakasali salatul Eid katika musalla. Hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam yakhruju fi yawm al-fitr wa yawm al-adha, yakhruju ila al-musalla wa kana awwalu ma bada bihi as-salah. Mtume alikuwa akitoka, pamoja na kwamba msikiti wake ni bora, msikiti wa Mtume ni bora kusali, thawabu zake ni thawabu 1000 kila sala kuliko misikiti mingine, illa al-Masjid al-Haram. Lakini hivyo hivyo Mtume alikuwa akitoka kwenda kusali katika musalla, ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kama mtu anasali misikitini ajue hakupata sunna. Naam, salatul Eidain sahiha, lakini sunna ya Mtume ya kutoka hakuipata. As-sunnatu ghariba wa aghrabu minha man ya'maluha, sunna ni ngeni na wageni zaidi ni wale wanaotekeleza sunna. Kwa hiyo kama wewe usipotekeleza, wenzako wa sunna wanatekeleza sunna ya kutoka kwenda kusali katika musalla, watu wanaifanya. Kwa nini wewe usiifanye sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Unataka kumwiga nani badala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Unataka kumwiga nani? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Ndugu zangu Waislamu, tutekelezeni sunna za Mtume sallallahu alayhi wa sallam. As-sunna kama anavyosema Imam Malik, as-sunna mithlu safinati Nuh, man rakibaha naja wa man takhallafa anha halak. Sunna ni kama jahazi la Nabii Nuh, mwenye kulipanda ataokoka na mwenye kuacha kulipanda ataangamia. As-sunna mithlu safinati Nuh, man rakibaha naja wa man takhallafa anha halak. Wallahu a'lam. فنسأل المولى سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم.